China imesema leo Jumatano kwamba itaonyesha hasira yake iwapo rais wa Taiwan Tsai Ing-wen atakutana na spika wa bunge la Marekani wakati wa safari yake nchini humo. Hata hivyo, rais huyo wa Taiwan amesema shinikizo kutoka mataifa ya nje halitatishia azimio la nchi yake la kuendelea kuwasiliana na ulimwengu. Zainab Aziz anauangalia mzozo huo kwenye taarifa ifuatayo.
Rais wa Taiwan Tsai Ing-wen ameondoka hii leo Jumatano kuelekea Marekani na baadaye ataelekea Guatemala na Belize, nchi iliyo kwenye pwani ya kaskazini mashariki ya Amerika ya Kati. Lengo la ziara ya kiongozi huyo wa Taiwan ni kuimarisha uhusiano wa kidiplomasia na nchi hizo washirika. Rais Tsai akiwa njiani kurudi Taiwan atasimama mjini California ambapo anatarajiwa kukutana na spika wa bunge la Marekani Kevin McCarthy. China kwa upande wake imetoa angalizo kwamba hairidhishwi na mpango huo wa rais wa Taiwan Tsai Ing-wen kukutana na spika wa bunge la Marekani wakati wa safari yake hiyo. China inakichukulia kisiwa cha Taiwan kinachojitawala kama ni kisiwa kilichoasi na kwamba kisiwa hicho cha Taiwan kinastahili kuwemo kwenye eneo la China, na mara kwa mara imeionya Marekani juu ya kukutana na kiongozi wa Taiwan, jambo ambalo China inasema itaonekana kana kwamba Taiwan ni nchi tofauti. Wiki iliyopita nchi hiyo iliwasilisha pingamizi lake kwa Marekani kuhusu kusimama kwenye baadhi ya miji ya Marekani kiongozi huyo wa Taiwan, ambapo Marekani ilijibu tu kwamba ziara hiyo ilishapangwa tangu awali. Safari za rais wa Taiwan za kimataifa kupitia Marekani zimekuwa za kawaida kwa miaka mingi, wamesema maafisa wakuu wa Marekani. Safari ya rais wa Taiwan Tsai Ing-wen inafanyika wakati ambapo uhusiano wa Marekani na China uko katika kiwango kibaya zaidi tangu Washington iliporekebisha uhusiano wake na Beijing mnamo mwaka 1979 na kubadili msimamo wake wa kuitambua Taipei kidiplomasia. Hata hivyo, Marekani inasalia kuwa mshirika muhimu zaidi wa kimataifa wa Taiwan na msambazaji wake mkubwa wa silaha. Kisiwa cha Taiwan ni swala nyeti zaidi la eneo la China na ndiyo chanzo cha mzozo mkubwa kati ya nchi hizo mbili. Nchi nyingi zinadumisha uhusiano usio rasmi na Taiwan.